Pamoja na wanafunzi, lakini injinia mkuu msimamizi wa jiji ndugu Bujiku, kwa kweli tunawashukuru Mheshimiwa Waziri, wamekuwa wakifanya kazi nzuri mno. Kama unavyosema tuna miradi mingi, lakini kila mradi unaokwenda unaona kabisa hapa kuna thamani ya pesa ambayo imeletwa na serikali, na kazi yetu sisi kwa kweli inakuwa ndogo kupita kuona kama kuna kasoro mnazungumza, na haya yote kama nilivyosema, jambo kubwa ushirikiano tulionao kama timu ndio unatupelekea kufanya haya.
Wakati mwingine kama mkoa tunasifiwa na halmashauri zake, lakini ni kwa sababu wizara nayo imekuwa ikitupa mwongozo ambao unaturahisishia sisi kwenda mbele. Lakini tuwashukuru Chama cha Mapinduzi, wamekuwa mstari wa mbele kwenye mambo ya msingi ya maslahi ya wananchi na kusimamia utekelezaji wa ilani. Pale ambako hata tunakuwa tumepunguza kasi, basi wanakuwa nyuma yetu kutusukuma kidogo. Na mwisho wa siku, kwa ushirikiano huo na wananchi kwa ujumla wao, wananchi wa hapa ni watu wanajitoa sana. Sisi tunawaomba tu, tumeanza mwaka huu na sisi tunakushukuru. Wewe ndio mgeni, usituone leo tumekaa kama tunakushangaa tunakuona mara ya kwanza. Ni kwa sababu leo ndio mgeni rasmi wa kwanza wa mwaka huu 2020. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana na mambo yote uliyoyafanya, kuna kila dalili kwamba mwaka wetu utatuendea vema. Tumshukuru Mwenyezi Mungu atusimamie na wewe akubariki. Sisi salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, wananchi wa Mwanza, ni kwamba kama tulivyofanya kumalizia mwaka jana mwezi wa 10, kila ninakopita wananchi wanasema tufikishie ujumbe, na kwa sababu tunazidiana na mimi nalileta kwako, tufikishie ujumbe. Mwendo ni ule ule.
Lakini ndio maana ninasema siku zote ule utaratibu ambao tulianzisha wa kutumia force account. Madarasa kama haya mngesema mnatafuta mkandarasi awajengee madarasa haya, msingekuwa mnazungumza story leo imetumia milioni ngapi? 29 kwa hali hii, msingezungumza story hii. Maana hapa mngekuwa mnazungumza milioni 100. Milioni 29 madarasa mangapi? Matano. Madarasa matano na tayari mmeshafanya, mmeshapoa. Maana yake material yote nini? Mnayo. Kwa maana yake hata hapo mkimaliza, hata mkifika milioni 60 kwa madarasa matano bado nani? Kwanza muda, time management, msingeweza kutengeneza madarasa haya kwa muda huu mfupi kukamilisha hili, lakini kwa gharama nzuri kama hii. Kwa hiyo hapa nilichofarijika mkuu wa mkoa, agizo la Mheshimiwa Rais mfanye limetekelezeka. Na ndio maana mimi nilipofika, hamu yangu nitaka kuja kuangalia, je, agizo la Mheshimiwa Rais limetekelezeka kwa kiasi gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikupongeze na mkoa wako, kinatekelezeka vizuri. Sio hospitali, sio vituo vya afya, sio miradi ya shule, miradi yote inaenda nini? Vizuri. Kwa hiyo mimi sipati stress hapa.
Lakini sisi tukushukuru sana wewe mwenyewe kwa sababu ratiba ya leo hii haikuwepo, lakini umetushtukiza. Lakini hukutushtukiza kwa nia mbaya, ni kwa sababu ya kuona maelekezo ya Rais kama yanasimamiwa, kama yanatekelezwa. Lakini siku zote umekuwa ukifanya hivyo, na wizara kwa ujumla wake imekuwa ikitusaidia sana.
Barikiwe sana.